Dada wa taifa Mange Kimambi amemake headline kwa mara nyingine tena baada ya kumshauri mke mwenzake na Queen Darleen kumwambia kwamba inabidi aachike kwa mume wake Mr. Ishaka Mtoro, aweze kumwachia Queen Darleen na mume wake wabakie na maisha yao, na yeye aweze kwenda kuendelea na maisha mengine, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamjalia mume mwingine. Hii kitu kama imekata hivi, lakini kwa kile ambacho amekiandika Mange Kimambi, kuna baadhi ya watu wanasema ni fakti, yuko sawa, kuna wengine wanasema Mange amezingua, lakini kubwa zaidi ni namna gani ambavyo Mange ameamua kumuonea huruma Sabra Mami the Brand na kumwambia kwamba kwa haya ambayo yanakutokea inabidi tu uachike. Ukiendelea kuishi katika hii ndoa ya mitaala, ndoa ya ukewenza na mateso ambayo ulikuwa unayapata before Queen Darleen kupata mtoto, sasa amepata mtoto, jiandae kuumia zaidi ya vile ambavyo ulikuwa ukiumia mwanzo. Na nikwambie tu kwamba utapata pressure bure. Da, ushauri wa Mange Kimambi umekuwa mzito kwa Sabra. Mange anamshauri Sabra aweze kuvunja ndoa. Sasa hapa ni pazito mwenzangu. Mi sielewi kwa nini Mange amefikia huko, lakini sababu ni nini? Mange ameamua kutoa ushauri huu baada ya kuposti posti moja ambayo aliiposti jana Juma Lokole baada ya taarifa kutoka kwamba Queen Darleen amejifungua. Juma aliposti picha ya Sabra ambaye ni bi mkubwa wa Queen Darleen, akaandika kwamba hongera mama mdogo kwa kupata mtoto wa kike. Kwa nini anazaa Queen Darleen unaenda kumposti Sabra kwamba hongera mama mdogo kwa kupata mtoto wa kike, kitu ambacho inakuwa si kizuri kwa sababu ukizingatia Sabra anasumbuliwa na matatizo ya uzazi. Watu wengi hawakupendezwa na ile posti ya Juma Lokole, miongoni mwao ni Wolper Stylish. Alisema mwacheni huyu binti jamani, mwacheni huyu dada, Mwenyezi Mungu naye atampa mtoto wake. Kiukweli wengi walichukia. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa sababu kina Juma Lokole si ni team Darleen, ndugu zake Darleen wanamdhihaki Sabra baada ya Queen Darleen kujifungua. Kwa hiyo kile kitendo kaa sio kizuri, watu wengi hawakupendezwa. Kwa hiyo Mange pia kumbe aliona. Sasa siku ya leo amekuja kuposti ile posti ya Juma Lokole na kuandika hivi: nimekaonea huruma haka kadada, sitaki kujua anavyoumia roho. Let me tell you something dada, mbona unaonekana mtafutaji? Kwa nini usichape lapa? Uachane na hizi karaha. Adui yako sio mke mdogo wala wapambe wake. Adui yako ni mume wako. Yeye ndiye anayeruhusu uumizwe kiasi hiki. Amechagua upande anaupenda zaidi, and he make it very clear. Huna haja ya kuendelea kujing'ang'anizia hapo. You are young and beautiful. Utapata mume mwingine my dear, na mtoto utazaa. Kazaa na niliu ushindwe wewe. Teknolojia zimejaa kibao, huwezi kushindwa beba mimba. Nenda kwa mwanaume atakayekuhangaikia mpaka nchi za nje na wewe uitwe mama. Huyo mumeo hatohangaika na wewe kuanzia dakika hii, maana kishapata mtoto na atapata wengine. Hatokaa kuspendi pesa kwako kukusaidia uzae. Ukibaki na huyo jamaa hutokaa uzae, hilo na kuhakikishia. Wanaume kibao wana wanawake wawili wawili, ila hatuwaoni mitandaoni kufanya mambo ya kuleta karaha kwa wake zao. Kuna mawili, either mumeo is too weak au hakupendi at all. Wewe jinusuru my dear, chapa lapa. Ukikaa na huyo mumeo hutozaa ng'o. Yeye kishapata mtoto ndio utazidi kufanywa kinyago. Haki mimi sijui wanaishije na hizi karaha za ukewenza. Mimi nisingeweza kuvumilia, labda kama mume wangu angekuwa ni Bakhresa ndo ningevumilia. Inabidi maumivu unayonipa yaendane na pesa ulionayo. Mume mwenyewe wa kawaida sana, ila karaha zake sio za dunia hii. Yaani nahangaika mwenyewe kuuza madera na vijora, alafu mwanaume ananiletea karaha za hivi na mke mdogo. Uwi, narudi kwetu nianze moja. Huyu dada sijui anaishije jamani. Kila akiamka ni mavideo ya mumewe na mke mdogo wakipetiana mitandaoni. Sasa wameongeza na mtoto. Uwi, mavideo yao sitaki kujua. Huyu dada si ataanza kupata mapresha bado mdogo. Dada, rudi kwenu. Trust me, God has a bigger plan for you. Utashangaa maisha ya furaha, mume na familia utakayoipata kama utapata ushujaa wa kumwacha huyu mwanaume anayekuabuse kila siku mitandaoni. Ilikuwa ni caption ya Mange Kimambi. Mange alikuwa akimshauri Sabra. Kwanza ameanza kuposti ile posti ya Juma Lokole na kusema kwamba anamuonea huruma sana Sabra kwa sababu anahisi Sabra atakuwa anajisikia vibaya mno. Kama alikuwa ananyanyaswa, anafanyiwa vitimbwi, bado Darleen hajazaa na mume wake wanashikana shikana miguu wanaposti. Sasa hivi si watakuwa wanamnyanyasia mtoto, ukizingatia amekaa muda mrefu katika ndoa hajabahatika kupata mtoto, kwa hiyo atanyanyaswa sana. Akamwambia dada, rudi kwenu, unahangaika kuuza vijora mwenyewe. Wanaume wengi wanawake wawili wawili, lakini mbona hawafanyi kama mume wako? Alafu usiumie kina Juma Lokole.
Kukufanyia hivi sio wao, ni mume wako. Wala hata Queen Darleen usimuone mbaya wako. Aliyekubali ya kutokea haya ni mume wako, kwa sababu mume wako ndiye anaruhusu haya mambo yanatokea. Kwani akiwapiga marufuku wao kina Juma kukuposti na kukudhalilisha hivyo, wao watakuposti? Hawawezi. Akiacha kujirekodi na Queen Darleen vile wanashikana shikana matumbo, miguu, wanaposti vile, akaacha akasema tumheshimu bi mkubwa, kwani itashindikana nini? Kwa hiyo bidada, jiongeze, rudi kwenu. Angekuwa ni Bakhresa sawa, ana mamilo. Kwa Mange anajaribu kumshauri Sabra, anamwambia aachike. Anasema kwamba mume wake angemhangaikia hata nchi za nje kupata mtoto, lakini tayari mume wake ameshapata mtoto, kwa hiyo hatodili naye tena. Sasa hivi atakuwa busy na Queen Darleen, akihitaji kuongeza mtoto mwingine kwa Queen Darleen. Kwa hiyo Sabra hatopata nafasi ya kupendwa tena, ya kutritiwa kama zamani before Queen Darleen kuolewa, wala hatopata nafasi ya kupelekwa nchi za nje kuangalia tatizo lake ni nini, kwa nini hashiki ujauzito. Hiyo ndio ilikuwa pointi ya Mange Kimambi akijaribu kumshauri Sabra Mamize Brand kutokana na kile ambacho kilitokea kwa Juma Lokole kumposti kama kumdhalilisha, azae Queen Darleen apongezwe Sabra, kitendo ambacho watu waliona kama ni udhalilishaji, kama vile wanamnyanyasa yule bidada. Kwa hiyo Mange akaona hapana, mbona bado mdogo sana wewe, yani ni mdogo mno, alafu ni mrembo, ni mzuri, kwa nini upate shida? Si uachike. Ukiachika utapata mwanaume ambaye atakupenda, atakupeleka manchi ya nje, utapata mtoto. Kuna mtu alimtolea mfano anasema kama yeye kapata watoto kwa nini Sabra akose? Kuna neno aliliandika hapo, kuna mtu ambaye amekuwa amezoea kumtania. Umeona? Sasa kwa nini Sabra ukose kama watu fulani wamepata watoto? Kwa hiyo kile kitendo ikaonekana kama vile Mange anamshauri Sabra vibaya, wengine wakasema kwa nini anamshauri kuvunja ndoa yake? Wengine wakasema kwamba Mange anamshauri Sabra vizuri. Da, hivi kuna ushauri mzuri wa kuvunja ndoa kweli jamani? Inakuwa mzito huo. Lakini ndo mawazo ya Mange Kimambi, hatuwezi kupinga mawazo yake. Akili kumkichwa kwa Sabra, kama atasikia ushauri, kama atachukua atayafanyia kazi, ataendelea na maisha yake, kama atachukua ataamua naye kuondoka, basi hicho ndicho ambacho Mange amemshauri. Akamwambia we bado mdogo sana, hustahili maumivu unayoyapata. Kama ulikuwa unanyanyaswa bado hawajapata mtoto, sasa hivi wamepata mtoto, jipange bidada, utapata msoto ambao subiri. Mimi kuna siku niliwahi kusema walikuwa wanarusha na roho, Darleen hajajifungua. Darleen kajifungua Balkis wake, mtoto wake wa kike. Subirini atakuwa akipostiwa, mume wangu baba B, mume wangu ameshaanza kwanza, sio tusubiri. Alishamposti walivyokuwa hospitali. Ishaka alienda kulala naye Darleen hospitali, akamposti, jamani mume wangu amechoka, pole sana baba B. Yaani mambo yameanza, mbona mapema sana? Hey, Sabra afunge zikazi kwa sababu mambo ni mengi, muda hautoshi. Kwa hiyo huo ndo ushauri wa Mange Kimambi. Nikasema si mbaya, tunaweza tukautazamia ushauri wa Mange Kimambi. Unauchukuliaje wewe kama mdau kile ambacho Mange amekiandika kwenda kwa Sabra Mamize Brand kumshauri kwamba aachike akaendelee na maisha mengine na Mungu atampa mume mwingine? Kwa hiyo tuambie kwa upande wako una mawazo gani katika ushauri huo, alafu tutapita na comment yako. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatuma, nikutakie wakati mwema, bye bye.